Kwenye mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2018, kwenye majira ya saa 3:30 maeneo ya Sima wilaya ya Sengerema hapa mkoa wa Mwanza, kuna kijana ambaye ninaweza kumuita jambazi alipigwa risasi na kusababisha majeraha ambayo baadaye ikasababisha kifo chake, na aliyompiga ni askari polisi, na alimpiga kutokana na tukio ambalo yeye na mwenzake ambaye alitambulika kwa jina la Frank, jina moja la Frank, walipokuwa wamepora gari kwa Mchina ambaye anaitwa jina la Ou Houjing. Yeye Mchina huyu ana miaka 26 na ni mkazi wa eneo linaloitwa Nyamongoro wilaya ya Ilemela hapa mkoa wa Mwanza, ambapo ni kwamba huyu Frank ama aka Alibaba alikuwa ameajiriwa siku kama 5 6 na huyu Mchina, lakini bahati mbaya Mchina alikuwa hajachukua particulars zake vizuri. Sasa siku hiyo walikuwa wametoka eneo linaloitwa Kome wakiwa wanakuja Mwanza mjini. Sasa walipofika kwa around saa 1, sasa walipofika eneo linaitwa Kamanga, huyu dereva ambaye anaitwa Frank alisimamisha sehemu ya kiporipori au vichaka na kumwambia Mchina kwamba amesikia shock up inagonga, kwa hiyo atelemka aende akaangalie. Kwa hiyo Mchina alivyoteremka akatokea kijana mwingine kwenye vichaka hapo karibu na hilo eneo ambalo alikuwa amesimama na kumsukuma yule Mchina chini, halafu akaingia kwenye gari kwa haraka, wote wakaondoka. Kaondoka na lile gari kwa kasi sana, huku ndani ya ile gari kulikuwa kuna milioni kama 10. Kwa akamwacha Mchina pale anahaa kutafuta msaada, lakini bahati nzuri wananchi wakampeleka haraka kwenye kituo cha polisi ambacho hakikuwa mbali sana na eneo hilo tukio lilipotokea, na ndipo taarifa zilikuwa zimetawanywa kwa askari wa doria. Bahati nzuri kuna gari yetu ya doria iliweza kufuatilia na wakaikuta hiyo gari, kwa hiyo wakaifukuza gari na wakajaribu mara kadhaa kuisimamisha, lakini wakakaidi. Wakapiga risasi juu kuwatahadharisha wasimame, wakakaidi. Ndipo ikaonekana kwamba hakuna budi kupiga risasi tairi ya nyuma, lakini bahati mbaya ile risasi haikwenda straight, kwa hiyo tairi ikawa imeruka kidogo na kwenda kupiga eneo la nyuma, risasi ikapenya ikampiga mmoja wa majambazi alikuwa amekaa kwenye siti ya nyuma na kusababisha majeruhi kwa huyo jambazi. Kutokana na hali hiyo, yule dereva akaamua kuliingiza gari kwenye kichaka pembeni mwa barabara na yeye kutoroka huku akiwa amekimbia na kiasi cha shilingi milioni 5 na kuacha ile milioni 4 pamoja na ile gari na yule mwenzake ambaye alikuwa amejeruhiwa na risasi ile. Na askari walipofika pale waliweza kumkamata yule majeruhi, akatwa na kumkimbiza hospitali akawa amefariki dunia. Polisi wameweza kufanikiwa kukamata ile gari, kuokoa hiyo gari pamoja na kiasi cha milioni 4 za huyo mlalamikaji Mchina. Mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye hospitali ya kule Sengerema kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi, ili baadaye kama ndugu yake yote ataweza kutokea basi aweze kwenda kuzika. Wito, napenda kutoa wito kwa vijana au wale wote au watu wana tabia zile za kufanya ujambazi au uhalifu wa aina hii. Nasema waache, kwa sababu matokeo yake yanaweza kuwa kama huyu ambaye ametokea, ukapoteza maisha ama ukapata jeraha kubwa ama ukafungwa. Cha msingi ni kwenda kufanya kazi za halali. Mimi ninarudia tena kusema, yoyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu au sheria ukafanya ujambazi mkubwa, tutakushughulikia vikali kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile napenda kuwashauri kwenda waajiri wasipende kurukia tu mtu bila kujua particulars zake, kujua taarifa zake vizuri, ili kuepuka kuajiri watu ambao wengine ni majambazi.